Na maji, tumeishi na maji, tumeishi na maji, hata choo zinajaa maji. Ukiingia kwa choo unashindwa kujisaidia usipatwe na infection.
Ndio maji imefanya mpaka watu wamekosa makao huku, watu wamehama. Sasa drainage ikaweza chimbwa, inaweza kuwa vizuri, inaweza kuwa ikisaidia sana. Ndio tumeona hapa kuna jamaa ameamua kutusaidia na amefanya vizuri sana, tunamshukuru. Kwa kuwa MC yetu ni kama aliturushia mkono, sasa mpaka imebidi tu mtu msamaria mwema ametoka huko na amesaidia sana wananchi. Sisi watu wa mtaa tumemfurahia sana na tunamshukuru. Kama shughuli kama hizi zingekuwa ni wao wangekuwa wanafanya kabla hata tukuje kusaidiwa, wao wangekuwa tayari washakuja kujaribu. So mimi naweza ulizwa waanzage kuona mbele, si mpaka wakati wameona wengine wakifanya ndio wanajituma huku.
Nimeshukuru sana Nick, all thanks to Nick by the way, kwa sababu wakati tuliomba usaidizi juzi ali act very fast venye hatukutarajia, of which hata viongozi wetu waliona tukiomba hiyo usaidizi, but yet wanapeana excuses ati tuliwapiga na mawe. Hatukuwapiga kwa kupenda. Hii barabara ilikuwa mbaya kabisa design, hata mtu hangepita kukinyesha. Wakati kama huu venye kumenyesha hivi venye mnaona, si hivyo kungekuwa kumejaa maji. So hiyo time akikuja na grinder tulihitaji hiyo kimundi, so hatukumpiga kwa kupenda. And then yeye mwenyewe akatupromise atakuja kututengenezea drainage, of which hakufanya.
Tusiongelee watu watusaidii, tuongelee kuhusu ule kiongozi anatusaidia hapa karibu.
Sana.
Si tunashukuru sana Nick Karanja kwa ile shughuli anatusaidia hapa, kutusaidia kuondoa hii maji hapa kwetu. Hata tunashangaa sana tulichague MCA ni kama tulikuwa tumefunga macho.
Bana.
MCA mwenyewe atusaidii. Ikiweza wezekana tusaidie tuondokee kwa hii shida. Wenyewe tunaweza sikia tuko mbele.
Hii shida tunapata hapa, it is not an isolated situation. Pia sisi wenyewe tunapata hii shida. Tumeweza kuingia kwa hizi manyumba zote hii area, Soweto na Thousand Street.
Bana.
Kila nyumba iko na maji. Zingine kama hii iko hapa nyuma, hapa kwa Warende, zimehamwa.
Imehamwa.
Huko nyuma kwa kina Olomba, unaona mama yake bado wako huko na vyombo na maji imefika kwa miguu.
Kweli.
Kwa hivyo kama wakaaji wa hapa tukaona ni vizuri tu ile kidogo tuko nayo. Nilipopata hii call ya ndugu yangu hapa na dada yangu, tukasema tujikusanye tu kidogo tuone vile tutasaidia hii maji ama hii mitaro ishikane na the main mitaro kule, ile maji ikikuja inapeleka maji wapi?
Bana.
Iache kuingiza maji kwa manyumba.
Kweli.
Sisi tunaomba viongozi kama mpo hapo, msitungojee sisi tuje tufanye kazi kama hizi, lakini pia si vibaya pia sisi kama wakaaji tukijisaidia wenyewe, sababu hatungojee mtu yote atoke wapi huko nje.
Kweli. Kabisa.
Lakini kiongozi, kama una hiyo nafasi, tunakuomba tafadhali kuja usaidia wananchi wako so that now they can live peacefully na bila mambo mengi. Watoto vitabu zimeharibika, manguo zimeharibika, chakula zingine zimeharibika, we don't know what to do.
Kweli.
Watoto ni wagonjwa. Hapo kwa deda ni umeona mama vile anakaa, bado ni mgonjwa na pneumonia na bado ako kwa nyumba na maji, sio? Kwa hiyo we just doing this to ensure that hii maji yote inatoka. This is temporary, kwa sababu kuna zingine bado huko kuna kama mademu. Tungeomba kama serikali inaweza tafuta namna hiyo maji itakuja itolewe kwa hizi maji madem, ili maji nayo iache kuseep in kwa hizi manyumba zingine. Their desks na their shelves, they have these plans. The problem is kungojea wakati tatizo lishatokea ndio unakimbia pale kwa mitandao na mahali kwingine kutoa manotice. Hii kitu ilikuwa inafaa kuwa imeshatayarishwa 2-3 months before, lakini sasa tunajua kwamba pia mvua inakuja, hatujawaona pia, inabidi sisi kama wakaaji tujitolee vile tunaweza.